Kwa kuweza kusaidia na kutufikisha hapa ili tuweze kupokea zawadi yetu tulioahidiwa na mwekezaji wetu. Kwa hiyo hicho cha kwanza niweze kushukuru, pia nimshukuru mwekezaji wetu, bosi wetu, kipenzi cha wanasimba kwa ahadi yake aliyotuahidi na kuweza kuitimiza leo hii. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamuomba aendelee kuwa na moyo kama huu kwa ajili ya klabu yetu na kuendelea kuwapenda wachezaji kama anavyowapenda siku zote, kuwa inazidi kuongeza morali katika timu yetu na kuweza kupata mafanikio mengi zaidi. Pia niwashukuru mashabiki wetu, bila wao leo hii tusingeweza kupata hichi kitu, kuwa wamejitokeza kwa wingi viwanjani toka msimu uliopita, kuwa niseme wao ni chachu ya mafanikio ya klabu toka msimu uliopita na katika mwendelezo tunaendelea nao sasa hivi katika ligi. Kwa hiyo niwashukuru wote waliweza kukamilisha hili jambo.
We would not be here. So it's a good thing. Now, on behalf of my technical bench, my medical bench, my players, of course, I would like to thank Mo and all his brands for this reward. So we appreciate, even if it takes a little time, but it's never too late, so no problem. So thank you very much for that. I think the players are very happy with that. So I don't know what John said before. You know that last year we won one domestic title and we got this Boxer. Thank you very much. So maybe let's see if this year we won two. Maybe we could have four wheels. It means a car. We never know. Okay. No, really, we appreciate and we are happy to be in collaboration with the Boxer. You are the number one in Tanzania. We Simba, we are the number one as well. So let's keep moving in the same way. Okay? Asante sana.
They say I must speak Swahili. I will finish in Swahili. To NETL Group, through Boxer Motorcycles Division, I'm standing here on behalf of the board to come and say thank you very much to everybody who's come to this event. I heard I was not around at the time, I was not employed as a CEO of the club when this promise was made. But I've been harassed by the chairman to say, when are you giving away these motorcycles? I even remember last week I got a phone call very, very late in the evening that when are we giving away these motorcycles? So I must say thank you very much to the marketing director of METL, Fatima Dewji, for ensuring that we are where we are today. This was a promise that was made by the chairman. I think we should not make a mistake and think that this is one of the obligations that has to be done by METL. This was a personal promise made by the chairman of the club to say that for the heroics that the club has expressed in last season when Medi scored 23 goals. I think he was the leading goal scorer last season. By the way, congratulations. Coach, this was a promise which was made by the chairman. He's fulfilling it today. So, as a member of the executive myself, I'm very proud to be sitting here. I don't know, Coach, do you have a list of the people that are receiving these motorbikes? Do you have?
Our brand as well. So with that, I'm going to say a few words in Kiswahili. But thank you very much for everything that you guys are doing. You're working very hard, and it's a pleasure to have you here today. Habari za mchana.
Jina langu naitwa Fatma Dewji, ni mkurugenzi wa masoko wa METL. Kwa kipekee nawakaribisha sana kwenye ofisi za kampuni ya Bajaji ambayo ni sehemu ya METL Group. Kampuni hii ya Bajaji inajihusisha na uuzaji wa pikipiki aina ya Boxer. Nadhani wote mnazifahamu kutokana na ubora wake. Lakini pia inauza spare za pikipiki na vilainishi. Napenda kuanza kwa kuwashukuru wote kwa kukubali kuacha shughuli zenu na kujumuika nasi METL Group na klabu ya Simba kwenye hafla hii muhimu ya kukabidhi zawadi ya pikipiki. Ikiwa na utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni yetu Mohammed Dewji kwa wachezaji na benchi la ufundi la Simba baada ya kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu na kufika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu uliopita. Uamuzi wa Mohammed kutoa zawadi hii ni kwa kipekee sana na hakika ameendelea kuonyesha ni kwa namna gani ana mapenzi makubwa na Simba, kwani ametoa zawadi yenye ubora mkubwa. Kwa wanaojua pikipiki bora watakuwa wamenielewa vizuri sana. Sisi kama kampuni tunaamini zitasaidia kuboresha maisha ya wachezaji na benchi la ufundi kwa watakaozitumia kufanya biashara na ambao watazitumia kwa matumizi binafsi, kwani zina ubora ambao unafaa kwa matumizi ya aina zote. Mwisho, nikipongeza kikosi chote cha Simba kwa ushindi wa jana dhidi ya Azam. Mlicheza vizuri na hakika mnatufanya wanasimba tutembee kifua mbele kwa namna mnavyopata matokeo ambayo yanatufurahisha. Asante sana. Lakini pia napenda kutumia fursa hii kuwaomba kuendelea kujitumia ili tuendelee kupata ushindi kwenye mchezo inayofuata. Mwisho, nawashukuru kwa mara nyingine wote ambao mmejumuika nasi leo hii na asanteni kwa kunisikiliza. This is Simba. Asante.
Thank you so much, Fatima. And last but not least, I just want to add something in the speech of Mr. Tenjo.
Tayari hiyo. Tayari hiyo. Nyoni, Nyoni, Wanyoni, panda hivi, panda ipande pikipiki.